Kuna watu mpaka sasa wanatumia Windows 7. Na kama tunakumbuka, mara ya mwisho Microsoft kutoa updates za Windows 7 ilikuwa ni Januari 14, 2020, ndio ilikuwa ndo tarehe ya mwisho Microsoft kutoa updates kwa Windows 7. Lakini niwaambie tu kwamba Microsoft wametangaza kwamba mwakani 2025 Oktoba 14 ndio itakuwa ni tarehe ya mwisho kwa kutoa updates za Windows 10. So kama sisi bado unatumia Windows 10, it's better uka upgrade kwenda Windows 11. Kama tunavyofahamu, Microsoft huwa wana tendency ya kutoa updates mpya za security na vitu vingine vya kuboresha operating system yao pia, na imeemphasize sana watu kuweza kupanda kwenda kwenye Windows 11. Of course watu wengi sana wameonekana wakitumia Windows 10, na watu wengi ambao nishakutana nao wamekuwa wakicomplain wakisema kwamba Windows 11 imekuwa like inafanya PC zao zinakuwa nzito sana. Ningependa kusikia wewe kwa mtazamo wako, unahisi kwamba watu wanao complain kwamba wakipanda kwenda kwenye Windows 11, ni kweli Windows 11 inaweza kufanya PC zao zikawa ni nzito? Ila kwa wale ambao still bado mpaka sasa hivi mnatumia Windows 7, nyie itabidi tuwatafute siku yenu maalum tuweze kuwasikiliza ni kwa nini mpaka sasa hivi unatumia Windows 7.
God have mercy upon us.
So make sure una like na kufollow kama umependezwa na hii video. Peace.